Mimi naitwa Benjamin Kuzaga, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Mm. Ndio.
Kwa cheo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya ni shwari, hatuna matukio makubwa ya kutisha.
Ndio. Mm.
Kwa kweli niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hatuna matukio makubwa. Tunalo tukio moja tu ambalo nalo ni matukio ambayo kwa kweli ni watu wanashindwa kukaa pamoja na kuelewana, limetokea katika wilaya ya kipolisi Mbalizi
Mm. Ndio.
juzi la watu kuuana, lakini ni ndugu na wanachogombania ni ardhi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo ardhi ambayo wanagombania ni ya wazazi wao, hawakuweza kuwa na akili ya kuweza kuwaongoza kukaa na kuiamua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja akawa anasema ardhi ni ya kwake, usilishie mifugo huku, usilime huku.
Mm.
Mwisho wa siku wameweza kuuana.
Mm. Mm.
Lakini mtuhumiwa ambaye ni ndugu pia tumemkamata.
Okay.
Hilo ndio limeweza kufungua mwaka tukio la mauaji katika mkoa wetu, lakini kwa ujumla ni shwari.
Mm. Aha. Mm.
Niseme jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa mwaka 2024 limeweza kupata mafanikio makubwa sana, hasa katika nyanja zifuatazo.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza, limeweza kupambana na uhalifu kwa kiwango kikubwa, lakini pia niseme limeweza kupata mafanikio ya kukamata vitu au watu waliohusika katika matukio mbalimbali, na tumezuia matukio makubwa kama ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu.
Ndio. Mm. Mm.
Matukio ya wizi yalikuwepo, lakini yalikuwa sio mengi sana, ya uvunjaji yalikuwepo, lakini yalikuwa sio mengi sana, na hii ni kutokana na ushirikiano na wananchi.
Ndio.
Lakini kwa ujumla mwaka 2024 tukisema tumefanya kazi ya kuzuia na kupambana na uhalifu, tunaweza tu wananchi wakatuelewa katika muktadha huu kwamba kuna watuhumiwa 9,985 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali, wakiwemo makosa ya mauaji na makosa mengine mengine.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na baada ya kuwa wamekamatwa, jumla ya makosa hayo yote ambayo nimeyataja, makosa yaliyoripotiwa sasa vituoni yalikuwa 22,049 mwaka huu.
Mm. Mm.
Sasa ukilinganisha na mwaka 2023 yalikuwa 23,754.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu yamepungua kwa sababu watu walikuwa wanaripoti kidogo, lakini watuhumiwa tuliokamata ni hao 9,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika 9,000 utaangalia hapa chini katika 9,825 waliokamatwa mwaka 2024 ni kwamba kesi zilizofikishwa mahakamani 2769, na hizi zilipata mafanikio mahakamani kwa maana watu walifungwa, na vifungo vilivyopatikana kwa kipindi hicho ni vifungo mbalimbali, ikiwemo watu
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
walinyongwa mpaka kufa, na vifungo vya maisha, yani kufungwa maisha, lakini pia wapo waliofungwa miaka 30 jela na wengine walifungwa vifungo vya nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kati ya hizo kesi nilizozitaja sasa, kesi 7,056 bado zipo mahakamani zinaendelea kufanyiwa kazi.
Ndio. Mm.
Naamini mwaka huu 2025 tutapata mafanikio tukiunganisha na hizi nyingine ambazo zimeanza kuripotiwa pale vituoni kwenye vituo vyetu vya wilaya zote.
Mm. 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 Yeah.
Mimi ni waombe wana Mbeya, kwanza tushirikiane kwa kiwango kikubwa sana katika kuzuia uhalifu kwenye mji wetu.
Mm. Mm.
Mbeya kama tunavyofahamu ni mji ambao unahitaji kwa kweli ushirikiano ili uweze kuwa salama.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba tuombe wana Mbeya katika mwaka huu 2025 tujitahidi tutoe taarifa za wahalifu walioko kwenye maeneo yetu, tusiwafuge.
Mm. Mm.
Kwa kufuga ni kutengeneza bomu la baadaye. Na unavyoona hawa wahalifu si watu wanaotoka mbinguni, ni watoto walioko kwenye makazi yetu. Kwa hiyo tusaidiane sana. Nafikiri tukifanya hivyo mwaka 2025 utakuwa salama kwetu na kwao ambao tunawapa huduma hii ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunaomba tushirikiane mwaka huu 2025 kupata taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuwaondoa wahalifu katika jamii, ili jamii iweze kuishi maisha ya salama salimini na kuwapa nafasi ya kufanya shughuli zao za kujipatia kipato.
Mm.